Wewe una tayari sasa hivi kuingia kwenye ndoa? Kuna watu, kuna wanawake wengi sana sasa hivi Lulu wanatamani kuingia kwenye ndoa, lakini pia baadhi yao tunaona wakati mwingine wanaolewa hata mke wa pili kwa imani ya dini ya Kiislamu kama ulivyodai hivi. Wewe kwa upande wako uko tayari kwa sasa hivi kwa wanaume ambao wanatafuta sasa hivi mwanamke wa kuoa, na hata kama kuna mwanaume ambaye pia yuko ndani ya ndoa anatamani kuongeza mke wa pili, hili pia kwako unaliangaliaje Lulu?
Kiukweli siko na haraka sana na ndoa. Yaani wala sio kitu changu ambacho naweza nikasema kwamba sasa hivi kinanifanya kininyime usingizi. Siko desperate na ndoa kabisa kabisa kabisa. Yaani siko desperate na ndoa kabisa eti kwamba sijaolewa eti sina raha, sina mume. Nakula, naishi, napendeza, natoa nyimbo nzuri, watu wanazipokea. Kwa hiyo ndoa kama nimejaliwa shekhe nitapewa. Kama kikombe cha ndoa ni changu kitanijia.
Lakini wanasema ukiingia ndani ya ndoa sasa hivi mashallah unanawiri zaidi ya hapa ulipo.
Hasa kama kunawiri hapa nilipo, nikinawiri zaidi sinahitajika tena nianze mambo ya gym. Hapa nilipo kimwili changu ndo hivi, sina hata tena haja ya gym shehe. Kwa hiyo hata kama nikihitaji ndoa, kwa sababu ndoa kweli ni ina raha yake, unapata mume unaishi naye, wala tusiseme kama dua la kuku, nimekosa basi, ina raha, lakini kikombe cha ndoa kikinitembelea itakuwa sawa.
Lakini
Ikiwa hakija nitembelea, silazimishi, kwa sababu ukilazimisha pia sio picha nzuri. Leo umeolewa, kesho umeachwa, kesho umeachika huku, umeenda kuolewa huku. Mimi natamani mume wangu atakayenioa. Kila mtu ana yale, ana ile ambayo akikaa anamuomba Mwenyezi Mungu. Si kwamba ikitokea siku nimeolewa nikaachwa, ulisema wewe unataka kuolewa ukae kwenye ndoa. Ikitokea na mimi nimeolewa nikaachwa, basi sawa, kheri, atatokea mwingine atanioa, kwa sababu ndoa zetu za Kiislamu hazina shida maskini. Kwa mimi bwana, mimi ninachotamani nipate mume anioe, mume wangu anizike au nimzike au tuzikane tuseme. Yaani ndo awe ni mume wangu wa maisha, tuzae wote, watoto wangu wote ambao Mungu atakuwa kaniandikia katika tumbo hili nilokuwa nalo, watoke wakiwa baba yao ni huyo mmoja. Sio mtoto babake mwingine Dula, mwingine babake Abduli, mwingine babake Selemani, mwingine yoyote yule. Si umenielewa? Kwa hiyo natamani mtoto wangu yani baba yao awe mmoja, ili hata makuzi yawe ni mazuri na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu ya.
Kwa hiyo wewe umelikataa hili la kuwa mke wa pili, hutaki mambo hayo.
Mimi kiukweli sidhani kama kuna kila mwanamke ambaye anapenda kuongezewa mke wa pili. Umenielewa? Wanasema ni sunna kuongezewa mke wa pili, lakini binafsi yangu Mungu kama akinijalia wa kwangu mwenyewe, shukran, nitamshukuru Mungu. Ikiwa sasa ndo imekuwa sasa nimetokea nimekuwa mke wa pili, sasa siwezi kujua, lakini basi kama nikiwa ni mke wa pili niwe wa mwisho. Mimi nina wivu. Sitoweza. Lakini ataweza kweli, kama kaweza kuongeza wa pili anaweza kuongeza wa tatu, wa nne. Kwa hiyo yani kidogo bwana, sijui kikweli, sijui. Sijafikia bado kwenye hiyo muda wa kukaa na kuanza kujiuliza kwamba sasa ninaweza nikaolewa mke wa pili au mke wa nini. Kwa sababu as nimekwambia mimi siko desperate. Sijafika kwenye wakati kwamba hivi sasa nikikosa ndoa siwezi. Unajua kuna wale watu ambao kama yani ndoa anaona kwamba yani sasa yani bila hii ndoa hawezi.
Okay, sawa. Unapofika sasa wakati tayari sasa tunataka kuingia kwenye ndoa, masharti na vigezo tunazingatia kwenye engo gani? Labda pengine kuna vigezo vyake Lulu Diva yeye huviangalia kwa mwanaume ambaye pia anatamani kuingia naye kwenye ndoa. Vigezo hivyo ni vipi?
Too bad ni kwamba mpaka sasa hivi sijamkuta bado mtu mwenye hivyo vigezo ambavyo naona anaweza nikaingia naye kwenye ndoa au tukakaa tukafanya maisha ya ndoa, lakini maybe Mwenyezi Mungu basi kama ni mahusiano ambayo labda ninayo au ambao atanijalia, Mungu awajalie wawe navyo, kwa sababu mimi siangalii vitu vingi sana, kwa sababu material things ni vitu ambavyo najua tunaweza tukavitafuta na tukavipata na vinaweza vikapotea vikaja na kupotea muda wote. Mimi natamani sana mwanaume mwenye heri na mimi, mwenye kuyapokea na kuyafanyia kazi mapungufu yangu pasipo malalamiko. Nikimaanisha pia mwanaume mwenye huruma na mimi, kwa sababu mwanaume akiwa na huruma na wewe ni rahisi sana kukupenda. Akiwa na huruma na wewe, hata hiyo mke wa pili kukuongezea atajua na kuumiza, hatofanya.
Akiwa na huruma na wewe, hata kama ukiwa umefanya kitu bahati mbaya, atakuonea huruma vile unavyohangaika kumwomba msamaha. Itakuwa ni rahisi. Mwanaume akiwa na huruma na wewe, akiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, akiwa anajielewa anachokifanya, atakayesimama kama baba ndani ya nyumba kufanya maamuzi kwa kutumia akili, busara na moyo pia. Kwa sababu ukitumia wanaume, unajua sisi wanawake wengi huwa tunatumia hisia kufanya maamuzi, ila wanaume mnatumia akili. Yes. Kwa sasa mimi nahitaji mwanaume ambaye atatumia akili, lakini pia at the same time anaweza kutumia hisia zake kufanya maamuzi juu yangu.
Endapo mimi Sheikh Rajabu nataka kuingia kwenye ndoa na Lulu Diva, na mimi nikawa na masharti yangu na vigezo kwamba Lulu, sasa hivi naomba mambo ya mziki kidogo tuyaweke pembeni, ujistiri, uwe mke wa mtu, sitaki kuziona zile short pants, sitaki kuona kichwa chako kikiwa wazi, hijabu na mambo mengine ambayo ni ya kujistiri. Lulu Diva atakuwa tayari?
Mimi naolewa, siendi kuwa kifungoni. Mimi nakuwa nimeingia kwenye ndoa, sijaingia Segerea eti ndugu yangu. Ulikuwa umenikuta mimi ninafanya muziki, uliwaona wanawake ambao hawaimbi. Kwa nini umenifuata mimi? Shehe, vipi? Umenikuta naimba. Ndio sehemu yangu napata riski. Ikifika muda mimi mwenyewe ndo nitasema kwamba mimi sasa hivi ninavyojiona, familia ilivyonizonga na mambo yalivyokuwa mengi, siwezi kuendelea na muziki, nitaacha. Ni mimi niamue, si mwanaume uje uniambie kwamba nataka uache muziki, sitaki ufanye hiki. Kuna vitu ukinielekeza kama mume naweza nikakuelewa, ambavyo labda kama sasa hivi umekuwa mke wangu, fanya ibada ili tumshirikishe Mwenyezi Mungu kwenye vitu vyetu. Iko ni kitu kizuri sana, ambapo hata mimi sasa hivi nafanya ibada, sio kwamba sifanyi. Hata kama natoka navaa nafanya nini, imani ya mtu iko moyoni, haiko kwenye sura wala muonekano wa mtu. Ibada yake anaijua yeye ndani ya moyo. Wewe unawezekana, ndio maana kuna mtu mwingine anaamini kwamba kuna Uislamu na Ukristo, na mwingine haamini, lakini anaamini kuna Mungu tu. Kwa hiyo hiyo huwezi pia kumuingilia mtu. Kwa hiyo mimi mwanaume ukija na sheria zako ziangalie, ziwe ziko kote sawa. You give me 50, I give you 50. Mimi nikikwambia acha kazi ofisini kwako kwa ajili kwa sababu anataka kunioa mimi, hiyo kazi unaifanya siipendi. Utanielewa na inakuingizia kipato? Hapana. Kwa hiyo tukutane katikati. Hayo mambo yako unayoyataka na mimi mambo yangu unayoyataka, yote yawe kwa pamoja yana make sense. Yaani wewe umekuja kwenye maisha yangu, usitake sasa kunivua ule utu wangu, yani wote unitengeneze yule unayemtaka wewe. Na wakati yule unayemtaka wewe wako kibao huko. Kwani uje kwangu ambaye wewe unaniona kabisa huyu ni mwanamuziki, huyu anaimba, huyu anafanya hiki. Kwa ni hivyo, kama mume wangu, kama mke, kuna muda tu, yani kuna muda tu ukifika lazima lifestyle, maisha yanabadilika. Yani yanabadilika hata jinsi tunavyoishi. Mimi sitegemei kwamba kila siku nitakuwa hivi. Kuna muda itafika mawazo yatabadilika, nitakuwa ni mtu ambaye nitafanya vitu vingine, nitafocus na vitu vingine zaidi kuliko ambavyo na focus navyo sasa hivi. Lakini sasa hivi najitengenezea mizizi yangu ili baadaye nije kuwa na matawi. Kwa hiyo usinitoe katika reli eti kwa sababu ni hivyo, na ndio kama hivyo kuna kuachwa na kuachika na kuachana. Ikitokea nianze tena mwanzo unicheke, ah baba hapana.
Mwanaume gani akija kwako na anakutongoza, anataka kuingia kwenye mahusiano na wewe, kuna vitabia ukiviona tu unasema hapa hamna mwanaume hapa hata kidogo?
Mwanaume muongo, mwanaume mwenye mambo mengi, mwanaume ambaye haelewi. Kuna mwanaume tu anakuja kwako hajui anataka nini. Na mimi siamini kwamba hakuna mwanaume anayekuja kwako afu hajui anachokitaka. Kila mwanaume anayekuja kwenye maisha ya mwanamke anajua kabisa anachokitaka. Mimi pale nataka tu nipite. Ila anavyokuja kwako kwa sababu ameshakusoma. Nimekwambia sisi wanawake tunaendeshwa na emotions. Yaani ameshakusoma wewe, emotions zako sasa hivi zinahitaji ndoa. Na yeye anakutaka. Na yeye anaenda umomo kwa sababu anatumia akili. Ukitumia akili vitu vyako vinaenda perfect. Sasa sisi wanawake kutumia akili ni ngumu. Nimeshakupenda, nikikupenda naingia mazima. Wewe vile unatumia akili unajua kabisa hapa nikiingia kwenye target hii, nikimwambia nakutaka nakupenda, hawezi kuchomoa. Atakaa na mimi.
Okay.
Na mimi nikishamaliza shida zangu, nishamtumia ninavyotaka, baba namuacha. Kwa mwanamke wa watu unakuwa umeshaachwa. Kwa hiyo sasa mimi nadhani nimekushakutana na situation za kuniumiza na kuelewa.
Kwa hiyo ndio maana hata mtu anaweza akaja mimi akawa ananipenda sana, yani mpaka yeye ananipenda sana, lakini mimi nikajua tu kabisa yani hiyo love unaonionyesha ni unaniactia. Kwa hiyo nimeshavuka kwenye hiyo mambo ya kuanza kumjudge mtu. Yani kuna vitu tu mtu akivifanya kwenye maisha yako unajua kabisa huyu mwanaume ananipenda kwa dhati au ananihitaji kimaendeleo, ananihitaji tuishi tufanye maisha, au huyu ananihitaji tukustarehe na mimi then aendelee na maisha yake, au anataka tu kumuona Lulu naye yukoje, ana ladha gani, umenielewa? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ni akili tu na kumwangalia mwanaume unamtaka tu. Ukiendekeza sana nafsi yako na moyo wako kuendekeza, ni kila anayekuja ukampokea, kila anayekuja ukampokea, haki ya Mungu utabaki ukitumika na kuumia moyo wako.
Katika makuzi yako ya kudeti, umeshaachwa mara ngapi?
Kuachwa. Actually mimi sisubirigi mpaka eti mtu aniambie hivi tuachane. Yaani kuna vitu tu nikikuona uko navyo. Yaani kuna vitu tu nikishakuona yani unavifanya uko navyo unavyovileta katika mahusiano. Baba unioni. Mimi naondoka zangu, yani hutojua nilipopitia, nilipotokea, lakini naondoka zangu. Yani sisubiri mpaka uniambie baby sikutaki. Unajua hapa tumefika sasa hivi nimeona tuachane. Kuna maisha tu ambayo mkiishi kama wapenzi, alafu baadaye tunaona kuna mabadiliko mengine yameingia ghafla. Yaani lifestyle imebadilika, mwenzako amebadilika, amekuwa hivi, amekuwa hivi. Usisubiri mpaka eti akwambie. Kuna red light zinakuonyesha kabisa, taa nyekundu kwamba hapa bwana hapako sawa. Kwa mimi nikishaona tu ile, sisubiri hata uniambie chochote ndugu yangu, mimi najikata zangu, naendelea zangu na maisha yangu. Naenda kujiponya huko ninavyojua mimi, kama nitaumia, nitalia, nitafanya nini, lakini ni bora niondoke kwenye maisha yako ya maumivu zaidi. Inawezekana hata wewe labda ukuwa katika aim ya kutaka tuachane, ila ukishaanza kuniletea songo mbingo za kutaka kuniumiza, kuni nini, kwa sababu najua ni jinsi gani nitaumia zaidi ukija ukiniambia na sikutaki, kuliko nikiwa nimeamua mimi mwenyewe ku walk away. Kwa hiyo si lazima uambiwe bwana sikutaki. Ukiona vitu vimeshaanza kulegalega, nenda zako, sio lazima. Utapata mwingine ambaye anakupenda na akakustiri na akatambua thamani yako ya.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.